Mtazamaji wa Channel 10 popote pale ulipo, natumai umeamka salama na karibu katika wasaa wa habari asubuhi njema. Mimi ni Fatma Hassan. Shekhe Mkuu na Mufti wa Tanzania Shekhe Abubakar Zuberi bin Ali Mbwana amesema waumini wa dini ya Kiislamu leo wanaendelea na funga kukamilisha siku 30 za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hivyo sikukuu ya Eid el-Fitri itakuwa kesho Jumamosi baada ya kukamilika kwa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Akizungumza mara baada ya futari iliyofanyika katika viwanja hivyo vya BAKWATA Kinondoni jijini Dar es Salaam, Mufti amesema swala ya Idi kitaifa itafanyika katika msikiti wa Mfalme wa Sita kuanzia saa 1:30 asubuhi na baraza la Idi litafanyika katika ukumbi wa mikutano ya kimataifa ya Julius Nyerere ambapo mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunako siku ya Jumamosi ndiyo itakuwa siku ya Eidul Fitri. Kwa hiyo ninawatakia Waislamu wote wa Tanzania kuweza kumaliza mfunguo wa Ramadhani kwa kukamilisha siku 30 na kujiandaa kesho kwa ajili ya Eidul Fitri. Ninawahusia tuendelee kukamilisha mwezi wa Ramadhani na ninawahusia tujiandae vizuri na Eidul Fitri, lakini ninawahusia vile vile kuyafanyia kazi yale mafunzo tuliyopata katika mwezi mzima wa Ramadhani. Niwatakie Ramadhani njema, lakini pia niwatakie Idi njema, na ninawakaribisha nyote kwenye baraza la Al-Eid siku ya Jumamosi kwenye ukumbi wa Mwalimu Nyerere wakati wa alasiri kuanzia saa 8 watu wafike pale, na tunatarajia kwa amri ya Mungu na idhini yake mgeni wetu rasmi atakuwa Doktora Mama Samia Suluhu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana.
Takie Waislamu wote maandalizi mema ya sikukuu ya Eid el-Fitri.